Karibu sana kwenye ripoti za Komba TV na tuko sawa kabisa kwa ajili ya kusogezea yale ambayo yanakuwa yamepata nafasi ya kuweza kuendelea na kusogea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So ni wakati wa interview. Mimi nakusogezea exclusive ambayo pengine ulikuwa unatamani kuisikiliza kwa muda mrefu sana, lakini kikubwa hakikisha na nikukumbushe kwamba una subscribe, una share, na like na comment, lakini pia unaweza kupita pale Instagram page yangu kama Adolf Mwingira na ukapata nafasi pia kuweza kupata update zote ambazo nakuwa nazisogeza hapo pia, na kila kitu kinaenda sawa kabisa. Hii ni Komba TV. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana na mkanganyiko umekuwa ni mkubwa sana, hasa mara baada ya upande wa Simba Dar es Salaam kuwemo kwa taarifa mbalimbali zinazohusisha masuala mazima ya usajili. So na taarifa hizo pia kuna zile ambazo tayari inaonekana zimetimia, lakini kuna zile ambazo mambo yameonekana kuwa magumu, hasa baada ya Young Africans kuonekana kama kuingilia hayo madili yao hivi mbale yale ambayo walikuwa pia wakitamani kuweza kuyafanya. So kulikuwa na dili la Moussa Balla Conte ambaye Simba Sports Club, moja kati ya maumivu ambayo pia yawezekana pengine watakutana nao ama wameyapata ni pamoja na kumkosa Moussa Balla Conte, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni chaguo kabisa la kocha Fadlu Davids wa Simba Sports Club, na tulifahamu na tuliona pia alikuwa akijaribu kuzungumza na mawakili wa mchezaji huyo kujaribu kuwashawishi ili kuhakikisha kwamba Conte anajiunga na timu ya Simba Sports Club, lakini jambo ambalo halikuwa hivyo, na kutokana na Young Africans kuingilia pia dili hilo na kumnyakua nyota huyo. So story imekuwa ni kubwa sana kwamba kwa nini pengine Simba wamekuwa wakishindwa kukamilisha usajili wa wale wachezaji wakubwa ambao wanaohitaji na performance yao inakuwa ni nzuri sana. Kwa nini? Issue ni kwamba wakati uongozi wa Simba wanaulizia ofa kutokea kwa CS Sfaxien kuhusiana na nyota huyu ambaye namzungumzia nyota Musa Conte. So na Young Africans pia waliamua kupeleka ofa yao pia, lakini issue ambayo ilikuwa wameshindana, Simba walikuwa wanahitaji wamlipe kwa awamu kwa awamu, na Young Africans wakamaliza deal hilo kwa kulipa fedha ya pamoja zaidi. Lakini sijakaa hapa ama siko hapa kwa ajili ya kusogezea issue hiyo tu peke yake. Kuna issue pia hii inayomhusisha nyota wawili wa Simba Sports Club, namzungumzia Debora Fernandes Mavambo, lakini pia Leon Ateba, ambao hadi sasa hivi hatujasikia taarifa yoyote ile kutokea ndani ya Simba Sports Club. Sasa taarifa za chini ni kwamba kwa ajili ya project ambayo Simba wanaijenga kwa ajili ya msimu ujao, so haiwahusu ama haiwahitaji wachezaji hao wawili Debora Fernandes Mavambo, lakini pia na Leon Ateba, licha ya kuwa kwamba Leon Ateba alikuwa ni chaguo la kocha David Fadlu, so aliyependekeza kumchukua nyota huyu ambaye ni Leon Ateba. So nini hasa sababu ambayo pengine Simba ameamua kuachana na mchezaji huyu ni kwamba performance yake ambayo walikuwa wakitegemea kuweza kuiona kutokea kwake, so hawajaipata kama vile ambavyo walikuwa wakitegemea. Lakini pia Debora Fernandes Mavambo naye pia alikadhalika hivyo hivyo, performance yake imeonekana kuwa ya kawaida sana, so jambo ambalo limepelekea Simba kuamua kuachana naye kwenye project hiyo kuelekea katika msimu wao ujao. Lakini kuna nyota ambao wengi walikuwa wanafikiria labda pengine Simba wangeachana nao. So moja kati ya nyota ambao walikuwa wanafikiria Simba wangeachana nao ni pamoja na Musa Pinpin Camara, lakini pia Jean Charles Ahoua na Steven Mukwala. Lakini issue ya Steven Mukwala wengi walikuwa wanapendekeza bwana Mukwala aondoke abaki Ateba, wengine wakisema Ateba aondoke abaki Mukwala. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba Steven Mukwala, lakini Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale Budo na Elie Mpanzu, lakini Musa Pinpin Camara, hawa ni wachezaji ambao Simba hawatowagusa kivyovyote vile. Na niliona pia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kaposti picha ya Mohamed Hussein akisema kwamba hawatodhidi wachezaji watatu ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba, wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Na katika wachezaji hao watatu, wa kwanza ameanza Fabrice Luamba Ngoma ambaye tayari Wameshaachana naye na wamempa mkono wa kwaheri, thank you. Lakini mwingine kazungumzia beki ambaye ataenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwamba je, anaenda kuondoka Mohamed Hussein ambaye ameonekana kuhusishwa na Young Africans, ama pengine anaenda kuondoka Che Fondoh Malone, na huenda Che Fondoh Malone akawa ndo mchezaji mwingine ama mchezaji ambaye Ahmed Ally ameweza kumweka kwamba huenda akaondoka. So ni story ambazo pia zimeendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha unakaa karibu na peji yako ya Komba TV ili tuendelee pia kusogezea kwenye exclusive zote ambazo zinapata nafasi ya kuweza kuchomoza katika taarifa mbalimbali za kimichezo.